Unafuatilia
Wacha niseme kwamba katika Uislamu
Taa imezima.
na kile ambacho kinafanyika, kwanza sijapata muda wa kutosha wa kupambana na mada ambazo
Sawa, achana na ngoja ni boost. Shida hapo betri hizo. Betri naziweka simu.
Malizeni nakuja.
zinahitajika kupambanwa nazo, maana wakati mwingine wanakuja kuchelewa.
Wewe hamna, malizeni nakuja, nisharuhusu.
Kwa hivyo hayupo hata mmoja ati ninaweza kusema ati
Nani anayeniita?
Huyu jamaa
hayupo.
Sawa, mada ngumu kwako ni ipi?
yaani ile mradi tu atokelezee.
Labda kwa sababu mada ya siku ya tatu hatujui, ila leo tumeijua, kesho pia kuna mada nyingine tunaijua pia. Labda wewe mada yako ngumu, ukasema kwamba siku fulani labda mada hii labda tutaishinda. Kwa wewe Ndacha, mada yako ngumu.
Kwanza kitu ya kwanza Biblia inasema mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye swali la tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Hakuna mada yoyote ambayo inahusu imani ya Kristo ambayo inaweza hata moja, na hakuna yoyote ati nitaamka niseme naenda kushinda, kwa sababu yule ambaye anayeniongoza ninamwamini kabisa na hashindi, ni jemedari na ni mjasiri. Kwa hivyo sifanyi kwangu mimi, namtanguliza Mungu, kwa hivyo hawezi shinda.
Lakini hizi harakati unajua umeanza muda mrefu sana, labda mtu mpya ambaye umekutana naye hapa, labda Shafii Mazinge, najua ulishafanya naye huko nyuma, labda Shafii au wao wengine kina Kinyogori, ni nani ambaye unasema leo ndio siku ya kwanza kufanya naye mdahalo? Nilikuwa tunamuona tu mitandaoni kama yeye alivyokuwa anatupa.
Shafii ndiye sijawahi kufanya na yeye mdahalo, lakini Kinyogori nimefanya naye kwa mada moja tu wakati fulani tulikuwa na, lakini Shafii tulikuwa hatujafanya naye na bado sijaridhika, sijafanya naye bado mdahalo bado, maana amekuja akasema maneno yake na kidogo, alafu hakupatikana tena. Asante. Kwa hivyo
Labda la kumalizia mwalimu, kwenye maongezi yako ilionekana kama ni mtu ambaye unamtamani sana Shafii na hukumpata, kwa maana kwamba alikimbia ama ilikuwaje?
naam, naam, sijampata bado. Alikimbia. Huo ni ukweli wa mambo, alikimbia.
Alikimbia,
Alikimbia. Kwanza hakukuja masaa yenye tulikuwa tumeagana, maana tulikuwa tumeagana saa 9 tu hapa, hakufika kwanza, amefika tu huku nyuma nyuma, alafu baadaye hakuchukua dakika za kwanza, ameingia dakika za pili zenye hatutapatana, na baadaye akakaa chini, hakupatikana moja kwa moja. Kwa hivyo aliogopa.
aliogopa. Basi tukushukuru sana bwana.
Asante.
Huyu ni Ndacha ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa sasa hivi, lakini tunaye mhadhiri wa kimataifa anaitwa Hoffman Habib Mazinge ambaye ni profesa.
Asante.
Sisi tunapenda kumuita profesa kwa sababu ndo harakati zake tangu miaka hiyo, tunakuwa wengine wadogo tulikuwa tukimuona katika harakati hizi na mpaka leo tunaye siku ya leo tarehe 23. Habib Mazinge, asalamu alaykum. Salaam. Habari yako bwana?
Alhamdulillah, shukuru.
Leo ni siku ya kwanza na huu mdahalo una siku tatu, leo, kesho na kesho kutwa.
Naam.
Siku ya kwanza tu leo, umeonaje? Mapokeo yakoje? Mapokeo yakoje leo?
Mapokeo mazuri na hoja tumejibu, maswali wameshindwa kujibu. Tumejibu mada vizuri, tumeuliza maswali lakini wameshindwa kujibu.
Ngoja nikamate wengine.
Wameshindwa kujibu, lakini Ndacha tumeongea naye hapa, amesema mmoja ya kijana wako alikuwa anamkimbia ambaye ni Shafii. Hilo ndio
Sasa hiyo habari ya Shafi mimi sielewi. Sisi tunachoelewa kilichofanyika hapa. Kaulizwa maswali kashindwa kujibu. Kashindwa kujibu.
kaulizwa maswali kashindwa kujibu.
Kashindwa kujibu.
Sawa, lakini siku ya kesho pia kuna mada nyingine. Unahisi mtaendelea hivi hivi na kesho pia unahisi yeye atashindwa kujibu kama alivyokuwa leo?
Qur'ani ipo, Qur'ani ipo, Qur'ani waishinde kitu. The Quran the first and the last revelation from Allah. Ni kitabu cha mwanzo na cha mwisho. Karne ya 8 kishatoa majibu ya karne 21. Naam.
Sawa, lakini kwa labda wewe ambaye ulishafanya naye huyu Ndacha miaka kadhaa iliyopita, labda ha?
Mtupu. Mtupu.
Mweupe,
Mweupe kabisa.
labda unamhofia ni yupi?
Mimi nilifanya naye mada na Ndacha ya ungu wa Yesu.
Labda
Nilimuuliza swali tu. Wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu alikuwa nani? Alinikimbia Mombasa.
alikukimbia.
Alinikimbia. Yaani haiwezekani Mungu azaliwe alafu mama awe mdogo kwa aliyemzaa. Haiwezekani. Kanikimbia huyu.
Kumbe mchezo wa kukimbia ameanza yeye.
Anao sana. Wewe si unaona swali nimeuliza pale. Nimetoa aya 13:6, nabii wa uongo, Bari Yesu. Nikataka andiko wapi kwenye Biblia na kwenye Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo. Umesikia wametoa swali, wametoa andiko. Ndio kazi yao.
Kwa kazi yao kina Ndacha
Ndio kazi yao.
Na mtumishi, moja ya swali kubwa ambalo limeonekana pale linarudiwa rudiwa sana ni zile za nafsi zile tatu, kwamba Muhammad anatumwa, watu wanakuambia tunakutuma sisi, hao ambao ndio mnasema majestic plural, tunakutuma sisi na Mungu ndiye shahidi.
Naam. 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 Hakuna hiyo aya tunakutuma sisi, hakuna. Weke vizuri labda aya yako, lakini tunakutuma sisi hakuna.
Hakuna hiyo aya tunakutuma sisi. Alafu cha ajabu, katoa aya anakubali kwamba Musa amepewa utume na Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Wakati huo huo anakubali aya kwa Musa, anakubali Qur'ani imesema kweli na msemaji ni Muhammad, lakini anakataa hii inayosema Muhammad ni mtume wa Mungu. Wewe unaelewa vipi? Katoa mfano kwa Musa, anasema yeye katumwa kwa mujibu wa Qur'ani na msemaji wa Qur'ani ni Muhammad. Vipi huku anakataa mtume alafu huku anatoa aya ya kusaidia utume wa Nabii Musa? Nafikiri umenielewa.
Sawa, amekuelewa profesa. Lakini profesa, tutegemee nini siku ya kesho?
Naam. Kesho kuna vitu vya maana. Kesho kuna vitu vya maana mpaka kesho kutwa.
Maana watu ambao wasiokuja leo labda unawaambiaje?
Vya maana sana sana. Niwaambie tu kwamba wafanye mpango inshallah kesho waje ili tumalize hizi siku tatu na hii kazi ambayo ndio tunaifanya sisi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Sawa.
Shukran. Shukran jazila. Asanteni.
Ndio, tukiwa mubashara kabisa sisi kama Firdaus TV tukiwa mubashara kabisa hapa katika viwanja hivi, viwanja vya Tipi hapa Sinza. Mimi naitwa Heri Mfinga Shari, lakini pia nyuma kamera yuko ndugu yangu kabisa anaitwa Awazi. Tukiwa hapa hapa tunakuletea update zote kutokea maeneo haya, kutokea katika viwanja hivi vya Tipi hapa maeneo ya Sinza hapa, tukiwa maeneo ya Sinza kabisa, maeneo ya Tipi. Lakini pia wahadhiri walikuwa.